Ikiwa tuko katika wiki ya maadhimisho ya siku ya mazingira duniani ambayo hufanyika kila mwaka Juni 5 kwa dunia nzima. Mwaka huu kimataifa inafanyika China na kauli mbiu isemayo zuia uchafuzi wa hewa. Leo Juni mosi, Zanzibar imeazimisha maadhimisho ya siku hii ya mazingira kwa kupanda miti katika msitu wa Masingini. Mgeni rasmi katika shughuli hii ya upandaji miti alikuwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Mihayo Juma Nunga. Yeye anatueleza nia na madhumuni ya upandaji miti.
Kutana hapa leo ikiwa ni siku ya tarehe mosi mwezi wa 6, tukifanya tukio kubwa sana kama ambavyo mtangulizi awali ameligusia. Tumepanda miti takriban 1500. Tumepanda watu wa idara ya mazingira kwa kushirikiana na wenzetu wa misitu. Kwanza kuadhimisha ile siku ya mazingira duniani ambayo kila mwaka inaadhimishwa siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 6. Sasa tumekutana hapa katika eneo hili la Welezo tukiwa tuna dhamira ya kulirudisha katika hali yake ya awali hiyo iliyokuwepo. Uhalisia sote tumeumbwa na macho tuliobahatika kufika hapa. Tumeona hali halisi ya eneo jinsi lilivyokuwa. Kwa sasa serikali kwa kushirikiana na wizara zetu mbili, Ofisi ya Makamu wa Pili na Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, sasa tumeona dhamira ya kulirudisha eneo hili katika uoto wake wa asili. Urudi sasa na hapa iwe sambamba na hifadhi ya msitu wa Masingini. Hapa miti mikubwa yote haipo, imekatwa, imeibiwa, imepotea. Miti iliyokuwepo yote midogo. Lakini sasa kwa utaratibu huu ambao tutakuwa tunakwenda nao, kila baada ya muda kurudishia miti katika eneo hili, unaweza ukatusaidia na kuhakikisha tunaweza kutunza mazingira yetu kuwa katika hali nzuri.
Pia Mheshimiwa Naibu Waziri amezungumzia kuhusiana na viwanja vinavyopatikana katika hifadhi hiyo na kuomba shehia za jirani kuwa waangalizi wa miti hiyo iliyopandwa.
Eneo haya tumeona kuna viwanja humu ndani. Hivi viwanja sio kama viwanja watu hawavitumii. Inaonyesha viwanja vinatumiwa. Matumizi wanajua wale wanaokuja kutumia. Sasa ni vyema shehia za jirani na kwa kushirikiana na kamati zile za shehia ambao zina jukumu la kuratibu masuala haya ya misitu na mazingira, tuweze kushirikiana kuhakikisha kwamba hiki kilichofanyika leo kinatunzwa, kinahifadhiwa na kuenziwa. Mazingira ndio kila kitu katika maisha yetu. Uwepo wa miti mikubwa katika eneo hili automatic kutatengeneza pollution itakayokuwa nzuri kwa manufaa yetu sisi wenyewe. Shehia za jirani zitanufaika, lakini Zanzibar kwa ujumla itanufaika. Kwa lolote litakalotokezea, maana yake nyinyi ndio mwe wa kwanza kuweza kutoa taarifa. Nafahamu na natambua wapo maafisa wanaoshughulika na ulinzi katika misitu. Tutatengeneza utaratibu na wao wa kuhakikisha eneo hili linakuwepo katika maeneo ya patrol za kila siku katika maeneo ya misitu. Mkurugenzi wa misitu upo, mtu wa operation wa misitu yupo hapa anayeshughulikia hilo. Sasa mlizingatie hilo. Isiwe leo tumeamka kuja kupanda miti, leo jioni wanakuja wenye viwanja wanakuja kuingoa, halafu sisi kesho tunaamka hatuna taarifa. Haitokuwa jambo lenye kupendeza. Jamii mtusaidie hilo. Diwani yupo, bahati nzuri hapa, utatusaidia hilo katika ngazi stahiki, na masheha wapo watalifanya hayo. Lakini la pili, tumeona katika baadhi ya maeneo kuna uingizwaji na utupaji mkubwa sana wa taka katika eneo hili, jambo ambalo linatoa taswira ambayo sio nzuri, na lenyewe mtusaidie. Sheha, diwani unao utaratibu, utazungumza na sheha, mtakwenda manispaa katika baraza, mtengeneze utaratibu. Kama watu hawana sehemu za kukusanya na kutupia taka zao, wakusanye nje, wasije wakaja kukusanya katika eneo la hifadhi ya msitu.
Naye sheha wa shehia ya Uholanzi ameelezea furaha yake baada ya upandaji miti hiyo.
Hili zoezi tumelipokea kwa furaha, na hii si mara ya kwanza katika msitu huu upandaji wa miti. Hii ni kwa kumbukumbu zangu kama hii ni mara ya tatu katika upandaji wa miti. Tatizo letu kubwa lililo katika shehia yetu hii au katika msitu huu Ni ulinzi. Ulinzi kwa kweli umekuwa duni. Miti tunajitahidi kupanda, lakini vijana hakuna udhibiti, wanaing'oa na kuitupa kwa sababu pana njia inayotoka makazi ya chini kuelekea juu. Hii njia kwa kweli inatuathiri sana sana, kwa sababu wanapita watoto, vijana, na wakikuta hii miti wanaing'oa. Kwa hiyo hili limekuwa tatizo kubwa sana. Lakini mimi nikiwa sheha wa shehi, yuko kiongozi wetu ambaye ni mkuu wa mazingira. Unaona huyu mzee kwa kweli mimi nataka nimuombee katika wizara hii apate ajira katika wizara hiyo ili awe mlinzi katika eneo hili la msitu huu. Nina imani huyu mzee akipata ajira hiyo basi nina imani tutafanikiwa, kwa sababu huyo mzee anajitahidi sana sana sana, lakini kwamba yuko peke yake, unaona. Kwa hiyo anazidiwa na uwezo.
Lakini vipi swala zima la ushiriki wa vijana? Mwenyekiti wa Baraza la Vijana Taifa anaeleza.
Katika swala hili la kupanda miti au katika mambo ya kujitolea, mwamko upo, lakini sio mwamko mkubwa sana. Vijana wengi sana tunaojitokeza ni wale ambao tuko katika mabaraza ya vijana, kwa sababu tumejiunganisha kwa pamoja, waloungana. Lakini vijana wa mtaani wanakuwa mara nyingi hawatumii fursa hii kuhakikisha kwamba wakisikia taarifa hizi wanafika. Kwa hiyo niwaambie kwamba vijana wengine waliokuwa mtaani wakisikia vitu kama hivi ambavyo vina faida, msitu una faida kubwa sana. Masuala ya mvua haya yote, mvua kunyesha kwake kunategemea na msitu. Mazingira yanatunzwa, kuna wanyama hapa ambao viumbe hai vinapatikana ambao wanaweza tukatumia kwa ajili ya tafiti na vikatusaidia katika mambo mbalimbali. Lakini kuna misitu mingine inaweza kusaidia kwa dawa vile vile itazalisha, ambayo inaweza kusaidia katika kutengeneza dawa. Lakini misitu kwa ujumla ina faida nyingi sana. Kwa hiyo wasibeze vijana matukio kama haya. Kwa hiyo mimi nitoe wito wangu kwa jamii, kila kijana akiona kwamba program kama hizi zinaendelea za kutunzaji mazingira, mambo mbalimbali, washiriki kikamilifu.
Nikiripoti mimi ni Sister Naji, mwanahabari kijana. Endelea kusubscribe channel yetu ya Wanahabari Vijana TV kwa habari chanya.